Mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi kwa jina maarufu Sugu akiongea na viongozi wa chama kuanzia ngazi ya msingi ya chama katika kikao cha ndani kilichofanyika Mlandizi Kibaha vijijini, ikiwa ni ziara ya wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama taifa na baadhi ya wabunge kwa lengo la ukaguzi wa uhai wa chama. Akitumia kikao hicho, Mheshimiwa Mbilinyi alizungumzia juu ya hali ya kiuchumi, hali ya kisiasa ndani ya nchi, huku akipigia kelele swala la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kushindwa kutoka hadharani kujibu shutuma zinazomkabili. Joseph Mbilinyi alikuwa na haya kusema.
Leo kama walivyotangulia viongozi wenzangu, sisi hatutakuwa wasemaji. Sisi tutatupia kidogo tu kuchokonoa, lakini zaidi tunataka tusikie kutoka kwenu kwa minajili tutoke hapa wakati tunajua nini tunaweza tukakifanya katika kuchangia ustawi wa chama katika eneo hili. Nachowaomba tu ndugu zangu wa hapa, siwezi kusema muwe kama Mbeya, lakini mnaweza kuwa kama Mbeya, kwa sababu kabla Mbeya ilikuwa hivi hivi, ilikuwa chini ya makucha ya CCM. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ndugu zangu wa Mlandizi, Kibaha vijijini, tukomae kujenga chama, tukizingatia kwamba ni ukweli wa wazi kwamba CCM wamedeclare, yani wanajipambanua kwamba maeneo ya pwani ni wateja wao, kwamba huku hawana hata haja ya kuja kuwaona, hawana hata haja ya kufanya siasa katika maeneo haya, kwa sababu nyinyi mtawachagua tu kwa wakati wowote. Sasa kuanzia sasa tarehe hii, kama mlivyosema wenyewe, hamjawahi kupokea ugeni mkubwa hivi wa kitaifa, basi kwa heshima ya katibu mkuu amewasha gari, ametubeba na sisi, amekuja hapa, tuweke nia kuanzia leo kwamba tunaenda kubadilika, na Kibaha vijijini kuanzia sasa inatakiwa tupige jaramba kuhakikisha kwamba CCM wanaiona kama historia kama ilivyokuwa Mbeya. Maana kule Mbeya CCM shughuli ni kama hawapo. Yaani rangi ya kijani kule tunaiona kwenye mboga za majani, mchicha na kadhalika, lakini si kwenye bendera wala nguo za hawa mabwana. Na kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, hali ni mbaya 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 sana, nchi inayumba. Tatizo ndugu hao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wamemkabidhi kijiti mtu ambaye hakuwa na ajenda za kuendesha hii nchi, na ndio maana kila siku anakurupuka na kitu kipya na nchi inaendelea kuyumba. Ndugu zangu, sio kwenye kilimo, sio kwenye biashara wala uchumi wa nchi wala wa mtu mmoja mmoja, hali inakuwa mbaya zaidi. Tumepata kiongozi wa nchi ambaye hasimamii hata anachokisema. Anaamka anatoa matamko mbalimbali. Wakati anaingia, nakumbuka siku moja alikuwa anawahutubia wafanyakazi wa bandarini, akasisitiza sana swala la vyeti feki, kwamba haiwezekani mtu mwenye cheti sijui darasa la saba aende akawe bosi kwa mtu mwenye degree au mtu mwenye masters, na alisema kwamba hana mchezo katika hilo na atalisimamia sana. Mungu si Athumani, imemtokea uani kwake, niseme sebleni kwake. Katika wateule wake kuna mtu anaitwa Daudi Bashite. Taifa sasa hivi linatikisika kwa kutaka kujua undani na ukweli wa vyeti vya Daudi Bashite, kwa sababu imedhihirika au kuna dalili zote kwamba mpaka pale watakapokuja kutufafanulia tofauti kwamba huyu mtu amefeki vyeti na yuko katika perimeter za rais, yuko kwenye bedroom ya rais, yuko sebleni kwa rais ambaye alitangaza katika vita yake ni kupambana na watu wanaotumia vyeti fake. Lakini leo hii Daudi Bashite, taifa zima linapiga kelele, mpaka vyombo vya habari vya nje vinahoji, lakini si Daudi Bashite mwenyewe wala aliyemteua ambaye alijipambanua kwamba atapambana na watu wenye vyeti feki. Hakuna mtu anayetoa kauli, watu wote wamekaa kimya. Sasa hii ni hatari sana, kwa sababu anaacha Bashite aendelee kuleta sintofahamu kwenye taifa. Lakini sisi tunasema always, tunasema urais ni taasisi. Sasa inapotokea kitendo cha mtu anayeongoza ile taasisi kuiumbisha taasisi, Ni jukumu letu sisi wengine kupiga kelele, hata kama kwa kupiga kelele huko itatulazimisha kutupwa ndani kama ambavyo wanafanyiwa kina Lissu, kina Lema, kina na kadhalika na kadhalika, lakini hatutakaa kimya kwa sababu ni lazima mtu aseme kabla taifa zima halijaangamia kwa kuwa na viongozi wenye vyeti feki.
Nikiripoti kutoka Mlandizi Kibaha Vijijini, ni mimi mwanahabari wako Abdulkarim Hussein Muro wa Chadema Media.